Usemi mmoja wa Waswahili unasema majuto ni mjukuu. Lakini majuto haya mara zote yanatofautiana sana, kwa sababu huenda wakati wewe unajutia jambo moja, kuna mwingine anajutia jambo lingine. Lakini majuto ni mjukuu. Na kuna majuto makubwa sana ya mtu kutoijua thamani yake. Thamani yake tu kama mwanadamu, thamani yake kama mtu katika jamii husika, awe ni mwanaume thamani yake kwenye jamii hiyo, awe ni mwanamke basi thamani yake kwenye jamii hiyo pia, au kama ni ndoa thamani yake kama mke kwenye ndoa, au kama ni mtoto, yani kila mtu kujua thamani yake. Kuna jambo limetokea wiki hii limenisikitisha sana binafsi. Nilifika sehemu, nilikuwa nimeenda tu hivi dukani, nikamkuta yule dada anauza pale, kwa analia hivi yani. So nikawa namuuliza tu, vipi, tatizo gani, shida nini, mbona yani kama vitu haviko sawa? Basi akasema tu ni matatizo tu yani ambayo sina hata msaada, sijui nani hata atanisaidia na nini. So mimi nikawa mdadisi, nikamwambia hebu niambie what is going on, just tell me. So yule mtu akanieleza kiasi. Akasema kwamba yeye kuna jamaa anaishi naye. Kwanza sio mumewe, anaishi naye tu. Ila this guy anampiga sana, yani ana alama humu kwenye miguu wapi za kupigwa, yani za kutosha yani. Sawa. Na yeye anasema hawezi kwenda kushtaki popote kwa sababu jamaa ameshamwambia ikiwa atashtaki tu popote basi jamaa atamuua. So mimi nikawa najaribu kumwambia kwamba unajua hakuna mtu yote ambaye yuko juu ya sheria, sawa? Na haya mambo anafanya hivi anakutishia tu kwa sababu na wewe ameshaona kwamba yani anakumudu na hauwezi kufanya kitu chochote, lakini unatakiwa upaze sauti. Unatakiwa, kwani labda vipi majirani hawajui? Anasema majirani wanajua. Anasema majirani wote wanajua na wanamuogopa, hawezi kufanya kitu chochote. Yaani mtu yote akijua tu kwamba labda hivi amesema sehemu au nini au amejaribu kumwambia mtu, basi yani ni kipigo tu cha kwenda mbele na yeye hawezi kwenda kufanya kitu chochote. Namuuliza familia yako labda hawawezi kukusaidia kwenye hili? Anasema ni familia yangu hawawezi kunisaidia kitu chochote. Sasa mimi ninavyoliona hili jambo ni kwamba yani haya ndiyo matokeo au mapungufu ya mtu kutojua thamani yake, kutojua yani kwamba kitu kisichomfaa anatakiwa aachane nacho. Yani kuna vitu vya namna nyingi sana, sawa. Kwa hiyo binafsi najaribu kumsaidia kwa kupitia watu wengine ambao wapo kwenye mamlaka husika ambao wanaweza kumhoji na kuendelea naye mbele. Lakini unajua sasa ni mtu ambaye ameshapatwa na tatizo na anaona kama yani, usishangae mtu kama huyu wakaja hata watu labda wa ustawi wa jamii kumhoji ili wamsaidie, au labda watu hata wa dawati labda la watoto na jinsia na nini wanakuja kumhoji ili wamsaidie. Usishangae mtu kama huyu akamprotect tena yule yule mwanaume kwa sababu ya uoga ambao umeshaingia ndani yake miaka mingi, anaona kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumsaidia. Akamwambia hamna kitu chochote, mimi hata sijui mnachoongea. Kwa hiyo huyu aliyeleta taarifa pia akaonekana muongo. Lakini kuna point kadhaa ambazo nilikuwa nataka kuzishare hapa. Wakati hili linaendelea, kuna mengine mengi najua yanaendelea hata huko mitaani kwenu pia. Nafikiri kama kuna kesi kama hizi pia unaweza ukaniambia hapo chini kwenye comments ili tuendelee kupeana mawazo na kuangalia nini kinaendelea kwenye jamii zetu. Na sisi tunatakiwa kusaidiana kwenye jamii, tunatakiwa kutatua matatizo ambayo yapo kwenye jamii zetu. Tunatakiwa kuangalia wale watu ambao wanapitia matatizo mengi na kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia. Kuna watu hawana sauti kabisa, yani wanapitia matatizo na hawajui jinsi gani wanaweza wakajikwamua kwenye hayo matatizo, sawa? Lakini labda upo unaweza ukasaidia kwa namna fulani, tafadhali saidia. Majirani, wapo majirani wanafahamu kuna mtoto labda anaishi na mlezi wake, ananyanyasika sana, anapigwa sana, yani anaishi maisha ambayo yani labda hata walio gerezani wanaishi vizuri. Lakini anaishi tu pale kwa sababu labda anasomeshwa na kupatiwa chakula, lakini anapitia mateso makubwa sana. Unakuta majirani wanajua na hawasemi chochote. Unakuta mtoto kama yule anaumizwa, anapigwa sana. Na cha kusikitisha zaidi, wapo wengine ni wazazi kabisa, unakuta mama kabisa. Kwa mfano kuna kesi moja mimi naifahamu. Mama kabisa na binti yake, yani anampiga sana huyo binti yake. Binti alafu ni mdogo, yani mambo ni mengi sana, you see. Lakini nafikiri ifikie sehemu kwamba majirani, wanajamii wanapoona mambo kama haya, au kuna mwanamke fulani labda anapigwa sehemu, au mtu fulani ananyanyasika sehemu, anapigwa sana, yani vile, yani kwamba katika ile level ambayo sio sasa ya kibinadamu, basi nafikiri ni muhimu sana kuangalia namna gani wanaweza wakasaidia. Fine, kama huwezi kusaidia wewe pale, basi at least Saidia hata kwa kutoa taarifa kwenye maeneo husika. Saidia kwenye kutoa taarifa kwenye vyombo ambavyo unaona vinaweza vikaja vikaingilia kati vikasaidia. Huenda kwa uwepo wao basi yule muonewaji anaweza labda akazungumza pia, akafunguka yote, akaelezea yote, sawa? Kwa sababu haya ni mambo ambayo yapo kwenye jamii zetu na kuna watu wengi sana wanapitia matatizo mengi sana sana. Binafsi inaniumiza sana kuona kwamba kuna wengine wanapitia matatizo makubwa kama haya na jamii labda zinakaa tu kimya kwa sababu labda wale watu wanaofanya hayo labda wanaogopwa tu kwenye hiyo mitaa, kwenye hizo jamii. Basi katoeni taarifa, sawa? Naamini serikali yetu inaweza ikafanya kitu at least yakapungua hayo, na ikianza kufanyiwa kazi basi huenda vitu vingi vinaweza vikaanza kutulia, au wale watu wengine wanaweza wakapunguza pia. Kwa hiyo wale watu wanaoonewa wakapunguziwa makali pia katika hayo wanayoonewa, na Mwenyezi Mungu atatujalia kwa sababu pia tumefanya jambo, tumesaidia kwa namna fulani. Somo hili limedhaminiwa na tovuti ya myshop.co.tz wanaokupa uhuru wa manunuzi salama mtandaoni. Bonyeza link kwenye description ili kutembelea.